Of the Parliamentary Committee on Land have blamed the National Land Commission and the Chief Land Registrar for allegedly fueling land conflicts in the country's hotspot areas by being biased in addressing land historical injustices. Speaking during a visit to 7,104 acre farm belonging to Nyandarua Progressive Agencies in Rongai, Nakuru County, led by their chairman Alex Muiru, the committee said both government institutions had failed to show commitment in resolving land wrangles in the country and threatened to take action against those culpable. The chairman accused the National Lands Commission chairman Muhammed Swazuri for being allegedly working in cahoots with land brokers and operating outside his mandate. Rongai Member of Parliament Raymond Moi termed land wrangles as a sensitive and urged the committee to ensure that the matter is resolved.
Kwa registrar of titles zote tunampa yule registrar, anakuja mpya, but a few days later zinapotea.
Si umesikia vile hii watu wako kali? Umesikia vile wanaongea? Inaweza kuwa hawa watu wanaongea uongo kweli? Uongo, wanaweza kuwa wanaongea uongo? Hapana. Watatenda haki na yeyote amenunua shamba hapa ama amekuwa memba ya Arutani atapata haki yake.
List yenyu kufikiwa ilikuwa mbali sana ndio tukuje hapa. Lakini kwa sababu ya heshima yake kwa kamati yetu, chairman akasema na wabunge akasema twende tusaidie nani? Kwa sababu hatutaki kuonya nini? Si ndio?
Kampuni yeyote ambayo imesajiliwa na Registrar of Companies iko na sheria na inasema kwamba kila mwaka kama watu hawapeleki returns, kama watu hawafanyi mkutano, that company ceases to exist.